Mama mjamzito akivuka salama, mtoto atavuka salama, familia itakuwa salama, nchi itakuwa salama. Mjamzito akivuka salama, mtoto atavuka salama, familia itavuka salama, nchi itakuwa salama.
Mama yangu mama.
Mama mjamzito akivuka salama, mtoto atavuka salama, familia itavuka salama, nchi itakuwa salama. Mama mjamzito akivuka salama, mtoto atavuka salama, familia itavuka salama, nchi itakuwa salama.
Mheshimiwa Rais, ukisikia maneno haya, ukisikia sauti hii, unakumbuka nini? Najua huwezi kusahau. Najua huwezi kusahau. Ilikuwa ni 2018, ilikuwa Novemba. Ukiwa na mteule wako, jembe lako Ummy Mwalimu. Tena ukiwa makamu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais, ndio nilikutoa machozi kwa mara ya kwanza. Tuliona machozi yako, ulilia. Siku niliyokuletea maiti ya kichanga. Kichanga cha mama aliyetokwa na damu kidogo akizani ni suna. Mama yule akachelewa kwenda kliniki, hospitali, akampoteza kile kichanga na nikakuletea maiti ile uende ukazike. Unakumbuka Mheshimiwa Rais? Ukalia. Na nakumbuka uliniambia save the date. Nakumbuka hii sentence, save the date, kwamba machozi yangu hayatapotea. Mheshimiwa Rais, kipindi kile vifo vya watoto wachanga vilikuwa ni 25 kati ya vizazi hai 1000. Vifo vya watoto chini ya mwaka mmoja vilikuwa 43 kati ya vizazi hai 1000. Watoto chini ya miaka 5 ilikuwa ni 67 kati ya vizazi hai 1000. Vifo vya kina mama wajawazito vilikuwa 556 kati ya vizazi hai 100,000. Hali ya utapiamlo ilikuwa ni asilimia 34. Hali ya malaria ilikuwa ni asilimia 14 chini ya watoto wa miaka 5. Sasa Mheshimiwa Rais, hii ni historia. Na siko hapa kwa ajili ya kutaka ulie tena. Historia lazima itunzwe, historia lazima ikumbukwe. Ilikuwa lazima tuanzie kwenye historia hii. Wimbo umebadilika, mambo yamebadilika. Shika bendera yako sasa. Niliwaambia mtunze hii bendera. Wimbo wetu unaenda hivi sasa.
Wewe ni mama,
wewe ni mama, wewe ni mama, mama taifa.
Mama taifa letu Tanzania.
Katika mahangaiko yako ya kila senti uliyoitafuta na kutuletea,
imegusa maisha yetu.
Katika mahangaiko yako ya kila senti uliyoitafuta na kutuletea,
imegusa maisha yetu.
Katika mahangaiko yako,
Wewe ni mama, wewe ni mama, mama taifa letu Tanzania.
Wewe ni mama, wewe ni mama,
mama taifa letu Tanzania.
Katika mahangaiko yako ya kila senti uliyoitafuta na kutuletea,
imegusa maisha yetu.
Waheshimiwa, naomba mkae, naomba mkae. Twende taratibu, twende taratibu. Nitawainua tu, muda bado, kaa chini. Mheshimiwa Rais, haya lazima tuyaseme. Wewe ni mama, katika mahangaiko yako kila senti uliyoitafuta imefanya makubwa katika nchi hii. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, leo tunazungumzia sekta ya afya. Umeipatia trilioni 6.7 kwa ajili ya miradi ya afya. Trilioni 6.7. Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie Watanzania kwamba kuhusiana na dawa na huduma za mama, kila mwezi Mheshimiwa Rais anatoa bilioni 20 kila mwezi. Leo hii vituo vya afya 503 wataalamu wetu wanafanya huduma ya upasuaji ya kumtoa mtoto tumboni kwa kina mama waliopata changamoto ya uzazi. Vituo 503 Tanzania nzima, ukilinganisha vituo 177 miaka miwili nyuma na kurudi nyuma kule. Leo hii Mheshimiwa Rais amefanya ujenzi wa wodi maalum za watoto, wodi maalum za watoto, wodi maalum za watoto, wodi maalum za watoto katika hospitali 189 ukilinganisha na hospitali 14 miaka ya nyuma. Leo hii Mheshimiwa Rais amenunua vifaa tiba na ultrasound 123, ambapo madaktari wetu hawa, wataalamu wetu hawa wanaweza kumwangalia mtoto amekaaje, kama amekaa vibaya, amekaa vizuri, amegeuka, tunaweza kumuona sasa hivi. Lakini kama wa kike wa kiume unaweza kujua pia. Amenunua. Mheshimiwa Rais amenunua seti maalum kwa ajili ya watoto, seti maalum yenye thamani ya shilingi bilioni 10 na milioni 500. Seti maalum hii ni maalum. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Na waulizeni, nani kama Samia Suluhu Hassan?
Hakuna.
Mheshimiwa Rais, nawasimulia taratibu. Nawasimulia taratibu, sina haraka nao, nawasimulia taratibu waelewe mambo yaliyofanyika katika serikali ya awamu ya sita. Machozi yako yanajibu maswali yako. Save the date. Sema save the date. Save the date. Aliniambia save the date, leo amejibu. Lakini Mheshimiwa Rais leo kupitia wataalamu wale wa huduma ya mama, wanaitwa wataalamu wa mama, wamekwenda kila vijiji, nyinyi ni mashahidi, kila kijiji wataalamu wao wamekwenda kwenda kusaidia wazazi na mama, huduma ya mama na mtoto vijijini, hakuna asiyejua. Kwa namna na nature alivyoumbwa mama huyu, apendi tu kuzungumza, sio huruka yake kuongea, lakini sisi tutamuongelea. Hana Hiyo tabia ya kutaka kujimwambafai, sisi tutamwambafai kwa niaba yake. Ndio maana naenda na nyinyi taratibu, naongea na nyinyi lakini nawapa habari huku wanaotuangalia. Huyu ndio Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kama trilioni 6.7, Mwigulu angalia huku, ulikuwa unachora hapa. Kama trilioni 6.7, nicholee zile trilioni 6.7 zimefanya yote haya tunayoyaona hapa, vipi yale makusanyo ya bandari ambayo ni trilioni 26 yatafanya makubwa kiasi gani? Kama trilioni 6 tu imefanya yote haya, vipi makusanyo ya bandari? Kameramani angalizeni huku kwangu, nataka watu wanisikie. Vipi makusanyo ya bandari ambayo trilioni 26 yatakwenda kufanya makubwa mangapi katika nchi hii? Mheshimiwa Rais, wakati unazindua majengo, wakati unazindua magari, najua leo umezindua magari 216, lakini nataka tuzungumze magari yote yale. Na dada Ummy Mwalimu, naomba haya mambo ya COVID, Ukraine, sisi hayatuhusu, magari yetu tunayataka hapa. Hayo mambo ya vita vya Ukraine, sijui nini kimekwenda, is not our story. Story yetu ni magari 993 tunayataka hapa. Hiyo ndio story ya humu ndani. Magari 216 hayo tumepokea kwa kukuheshimu tu dada Ummy. Ndugu zangu, naongopa. Naongopa. Mheshimiwa Rais, ulikuwa na mashaka, ulikuwa na wasiwasi, vitatunzwa, vitafanyaje, uangalizi. Mimi nataka nikutoe hofu. Nilisema mzigo mzito usimpe Mnyamwezi, mzigo mzito mpe Mdengereko. Jembe lako hilo, jembe lako hilo litakwenda kusimamia, litakwenda kuyatunza, vitakuwa salama na nchi itasonga mbele. Kila senti uliyoitafuta imeleta maendeleo. Wewe ni mama. Tuimbe wimbo huu sasa, tusimame na mwanze kuleta maokoto sasa.
Asante.
Wakuu wa mikoa mikono, changamsha wimbo.
Wewe ni mama, wewe ni mama, mama taifa letu Tanzania.
Yeah, asante sana Mheshimiwa Mpoto kwa kazi nzuri unayofanya ya kulihabarisha taifa hili.
Mama taifa letu Tanzania.
Sogea. Ngoja Mpoto.
Mahangaiko yako ya kila senti
Mbona speed imebadilika Mpoto?
Imegusa maisha yetu,
katika mahangaiko yako ya kila senti uliyoitafuta na kutuletea.
Mpoto, mbona speed imepotea?
imegusa maisha yetu.
Wewe ni mama,
Wewe ni mama, wewe ni mama, mama taifa letu Tanzania.
Bendera! No, dakika moja naokota maokoto.
Wewe ni mama, wewe ni mama, mama taifa letu.
Imba wewe ni mama. Wewe.
Hayo ni maokoto.
katika mahangaiko yako ya kila senti uliyoitafuta na kutuletea,
Asante. Asante. Naomba tukae.
Imegusa maisha yetu,
Kila senti uliyoitafuta imegusa maisha yetu. Wewe ni mama.
imegusa maisha yetu.
Jamani, wote tunatafuta fedha, lakini Mpoto haijapata kutokea. Mpeni makofi mengi sana. Niombe kiongozi.